Mtazamaji, katika habari kuu hivi sasa kuna maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani. Hapo juzi tumesikia kuna ajali ambayo imetokea hapa nchini Tanzania na kusababisha vifo vya watu watano, lakini wengine wakiwa majeruhi. Hali zao wengine zikiwa zinaendelea vizuri, wengine bado. Lakini zipo ajali nyingine ndogo ndogo tu ambazo zimekuwa zikijitokeza hapa nchini. Hata hivyo, ukiangalia takwimu kwa mwaka 2015 hususani kwa mwezi wa 9, mwezi wa 8, mwezi wa 7, kidogo kuna upungufu wa matukio ya ajali. Sasa sijui nini kimefanyika mpaka kufikia katika hali hiyo. Hivi leo katika habari kuu tutaangazia kwa upana, lengo likiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba ajali zinapungua ambazo zinasababisha vifo, uharibifu wa mali, lakini pia ulemavu na mambo mengine tu mengi, uharibifu wa miundombinu pia. Nipo na Afande Francis Muganyizi, karibu sana.
Asante sana.
Naam, yeye anatoka katika kitengo cha usalama barabarani, lakini asasa elimu kwa umma. Karibu sana katika kipindi hiki.
Asante.
Kwa nini huwa kuna wiki ya nenda kwa usalama barabarani?
Naam. Hii wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ni wiki ambayo ipo kisheria na ni wiki ambayo huwa inashughulika na kutoa elimu, kuelimisha kwa wingi matumizi sahihi ya barabara kwa yale makundi ya watumia barabara.
Ndio. Naam. Na makundi ya watumiaji wa barabara ni yapi hasa? Mtu anaweza akauliza tu kitu kama hicho.
Naam. Tunapoongelea makundi ya watumia barabara, kuna waenda kwa miguu, wale wanaotembea kwa miguu ambao kisheria inavyoelekeza wanatakiwa watembelee upande wa kulia ili waone magari yanayokuja mbele yao.
Ndio.
Kuna wasukuma mikokoteni, kuna waswaga wanyama, kuna abiria, kuna madereva.
Ndio.
Haya yote ni makundi ya watumiaji wa barabara, na unakuta kundi moja, mtu anaweza kahama kutoka kwenye kundi moja akaingia kwenye kundi jingine. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu ni mtembea kwa miguu, anatoka nyumbani kwake anaenda kusubiri labda daladala. Akipanda ndani ya daladala, ina maana anaitwa abiria.
Ndio.
Akishuka kwenye daladala akaingia ofisini kwake akachukua gari akaanza kuendesha, ina maana anaitwa dereva. Akifika pale ofisini akachukua toroli, ina maana yeye ni msukuma toroli. Kwa hiyo ni mambo, yani mtu mmoja anaweza kahama kwenda eneo jingine. Kwa hiyo hamna mtu aliyepangwa kwamba wewe milele utakuwa mtembea kwa miguu, hiyo haipo.
Asante. Wiki hii ipo kisheria ama ipo tu kwamba watu wanaamua tu adhimishe?
Naam. Wiki ya usalama barabarani ipo kisheria, na ukiangalia sheria ya usalama barabarani sura ya 168 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002, ukiangalia kifungu namba 96, 97, 98 na 99 inaongelea habari ya hii National Road Safety Council, yani habari za wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani zitaadhimishwaje, zitakuwaje, nini madhumuni ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Ukisoma hapo utapata habari nyingi nyingi na utaweza kuelimika kujua hii wiki inakuwa inamaanisha nini na inakuwa ina nini.
Naam, asante sana. Lakini katika wiki hii ya nenda kwa usalama sasa, ni mambo gani ya kimsingi huwa yanafanyika sambamba na wiki hii?
Naam, ni yako mambo mengi, yako mambo mengi kama tulivyosema, kuna makundi ya watumiaji wa barabara.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja anaelimishwa kwa wakati unaostahili.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi tunajikita zaidi, tumeshaona tatizo kubwa lipo kwenye upande wa ajali, tatizo kubwa liko kwenye upande wa abiria na tiketi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sasa tunajaribu kuelimisha abiria kila anapoingia stendi asiende kwa ushabiki, akate tiketi yake kwa kuzingatia sheria inaelekeza nini, na afanye kila jambo kwa kuzingatia sheria inaelekeza nini, kwa sababu abiria akishakuwa makini, ina maana dereva atakuwa makini, ina maana kondakta atakuwa makini, kwa sababu kila mmoja kuna jinsi sheria inavyomuongelea kwamba wewe ukiwa abiria, mimi nikiwa dereva au mimi nikiwa kondakta, wote tunatakiwa tuhimizwe na sheria. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa awe na huduma bora kwa mwenzake. Sasa ndio maana katika sheria huwa tunasema kwamba unapokuwa unadai haki yako, timiza kwanza wajibu wako. Kwa mfano, ukijua mimi nakwenda stendi kukata tiketi, ukahakikisha kwenye hiyo tiketi yako wamekuandikia namba ya gari, jina lako, muda wa kuondoka, tarehe ya safari, namba ya gari, utakaa siti namba ngapi, hayo yote hayatajitokeza kuleta mkurupushano wa usumbufu, na unakuwa unajua kwamba Huyu asipotekeleza haya nitakwenda wapi? Yupo askari polisi ambaye ni msimamizi wa sheria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taratibu zinafuata. Sasa unakuta abiria anakuwa mwepesi wa kulalamika, bwana huyu ametuchelewesha. Ukimwambia alikuambia mnaondoka saa ngapi? Anakwambia ametuambia tunaondoka sasa hivi. Sasa unakuta yule mtu wa kwanza aliyeingia kwenye basi ameambiwa tunaondoka sasa hivi, na yule mtu wa mwisho anaambiwa tunaondoka sasa hivi. Sasa ni watu nahimiza abiria wazingatie kwanza wajibu wao, alafu ndio wadai haki yao kisheria.
Nani huwa mara nyingi anaratibu? Kwa sababu kila kitu huwa kina uratibu wake. Kwa mfano ukisikia labda siku labda ya kunywa maziwa, utajua labda fulani ndo anaratibu. Ukisikia labda siku fulani labda ya kunawa mikono, unajua fulani. Hii wiki anaenda kwa usalama, ni nani zaidi huwa anaratibu?
Hii wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ni ina baraza la usalama barabarani ambayo iko kitaifa, na kama unakumbuka tarehe 3 mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 hivi mwezi wa 8 maadhimisho haya yalifanyika Tanga kitaifa, ambapo wakuu wa usalama barabarani wote mikoa yote walikuwa kule, pamoja na mkuu wa kikosi, pamoja na makundi haya tuliyosema watumiaji wa barabara, walikuwa na wale makundi walikuwa na wawakilishi kule. Kwa hiyo na kuna watu wengine ambao ni wadau wa barabara, watengeneza barabara ambao ni watu wa TANROADS. Kuna makundi mbalimbali huwa wako kule. Hii ni kwa ajili ya kupeana mikakati, kujua ni kitu gani kinaendelea, wapi tumekwama, kwa nini ajali zimekuwa nyingi, kwa nini zimepungua, nini kifanyike. Yaani haya yote huwa yanazungumzwa kule. Sasa inapokwisha fanyika kule, ndio sasa unakuta kila mkoa unaanza kuadhimisha kivyao. Kwa mfano kama unapapa hapa Mwanza tumeadhimisha, tumefungua tarehe 14 mpaka mwisho wa wiki hii bado tunaendelea kutoa elimu, na ukizunguka watu wanakuja na maswali yao mbalimbali, watu wanauliza maswali, na game hii tumekuwa na mwamko yani tofauti.
Tarehe 14.
Najua sasa hivi watu wanajua kusoma sheria na watu wanajua kufuatilia haki zao. Kwa mfano kama changamoto zingine ambazo tulikuwa tunapata humu barabarani, anakuja na kuuliza, nyie maafande mnatuambia tuondoe humu barabarani tunapopanga vitu vyetu kuuza. Kwa nini haya magari yanayopaki barabarani mnayaacha? Kwa mfano mtu anatoka na gari lake nyumbani, anakuja mbele ya duka lake, anapaki.
Ndio.
Anakuuliza huyo kisheria ameruhusiwa kufanya hivyo? Sasa unakuta changamoto kama hizo ni nzuri sana, zinakuonyesha kwamba kumbe sasa hivi watu wanajua haki zao na waelimika. Kwa hiyo sasa unakuta na sisi tunapopata habari kama hizo tunakuwa tunajua kwamba hili swala nani natakiwa lishughulikie na hili swala kwa nini lishughulikiwe. Na kama unavyoangalia, ukitaka kuangalia ukizunguka miji yote, kwa mfano Tanzania nzima, ukiangalia ni hii tabia ya watu, mtu anatoka na gari nyumbani kwake kuja kupaki pale mbele ya duka lake na kuifanya barabara iwe finyo, limekuwa kama lipo siku zote. Yani imekuwa, yani mtu unamuuliza kwa nini unaegesha gari hapa tena ningefanya nini? Lakini unakuta kiukweli inakuwa hamna alama ya kumkataza asiegeshe pale. Kwa hiyo sasa ndio maana mambo kama haya yanatufanya kwa mfano tuwe na nguvu moja. Kwa mfano wale wa mipango miji, wale wa TANROADS na usalama barabarani, tunaposhirikiana tukafanya kazi kwa usahihi, ina maana haya mambo yote yataondoka.
Kitaifa kama ulivyosema hapo awali, imezinduliwa mapema sana, lakini ukiangalia hapa Mwanza ndo sasa hivi maadhimisho yanafanyika na uzinduzi na nini na elimu zinatolewa.
Naam.
Ni kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imechelewa?
Haijachelewa. Na ilivyofunguliwa zinduliwa tarehe 3 mwezi wa 8, walikwenda kule kila mtu kupata maelekezo.
Ndio.
Maelekezo wanayopata sasa, ukisharudi mkoani kwako, kila mmoja unapanga na baraza lako, kwa sababu kila mkoa una kamati ya usalama barabarani ya mkoa. Sasa na kule wanapokuwa wamekwenda, nakuwa ameenda katibu na mwenyekiti. Kwa maana ya katibu ndio mkuu wa usalama barabarani wa mkoa husika na mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani kila mkoa.